Okay, mambo ni mazuri kabisa. Anaitwa Phil D anakuambia tutakutana. Unaweza ukaenda pale YouTube ukaweza kusubscribe pale ukaandika Phil D, pia ukaweza kupata akaunti yake huyu jamaa bwana, ukapata ngoma zake kali. Anaitwa Phil D. Moja kati ya ngoma yake moja kali inaitwa Tutakutana. Lakini na ngoma moja nyingine inaitwa Laida. Yes, niko na mkali wangu anaitwa Jongo kutoka mitaa ile ya Nyamongo. Tusikilize swaga zake kwanza hapa, atupe habari pale Nyamongo bwana kuna huduma zipi ambazo anazitoa, alafu tuingie katika episode ya 181 katika picha safi inaitwa The Defender.
Je, unatafuta simu na accessories kwa bei nafuu na ubora wa uhakika? Ndiyo. Bas, usiende mbali. Karibu Jongo Phone and Accessories, nyumbani kwa vifaa vyote vya simu. Tunazo simu za kisasa kabisa, cover za mitindo yote, chaja za nguvu, memory card za uwezo mkubwa, USB cable imara, protector za kioo, power bank za kukaa na chaji kwa muda mrefu, na hata radio na vifaa vingine kibao. Bei ni rafiki, lakini ubora ni wa kiwango cha juu kabisa. Na kwa mashabiki wa burudani sasa, sikiliza hii. Movie za ma DJ wote zinapatikana hapa hapa. Miendelezo kila Jumatatu, single movie kali unazipata hapa. Katuni zenye HD quality safi kabisa. Usipitwe, usibaki nyuma. Fika sasa Jongo Phone and Accessories. Tunapatikana Nyamongo Stendi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu au WhatsApp namba 0744087014. Jongo Phone and Accessories, ubora, bei nafuu, huduma bora. Karibu sana. Je, unatafuta simu na accessories kwa
Mambo ni moto kinoma noma. Huyo ni Jongo bwana, anakupa habari njema kabisa. Yes, bila kupoteza time tunaingia ndani ya kitu ya maana hii.
Nakita namin yung puganteng kasamahan ni Tanggol.
Anapewa taarifa Tangoli bwana hajapatikana.
Nakita niyo,
Nini? Je, umemwona Tangoli huko kweli?
patay na bang demonyo?
Na huyo demon, huyo shetani amekufa? Yanamuita mtoto wa watu demon.
Teng.
Anaambia tumemkuta Inteng tu ameshakufa tulivyofika pale. Mama akajua hapa kasheshe. Inteng kafa yule mama, wale wajinga watakuwa wamemuua. Na kama wamemuua anasema wewe potea.
Umalis ka na.
Sio kaanza kunisababisha hapa nijiharishie bure. Ah, Mungu wangu, hapa sasa mambo yameanza kuwa magumu. Kama wamemuua na yule dogo. Na yule dogo sasa kama kadedi manake wanakuja kwangu hapa. Hasira zikaanza kumpanda mtaalam Demon Dimagba. Huyu jamaa hafai hata kidogo, ni mshenzi wa washenzi balaa. Hasira zimempanda, naona sasa kama yule dogo kafa na ndo alikuwa anamtumia. Shenzi kabisa. Piga anakwambia anavunja vunja vitu huko ndani. Kila mpango anaopanga wa kummaliza Tangoli anafeli. Sasa anaanza kuogopa hii isije ikaja kwake. Huyu naye anapiga simu ili apate majibu kwamba je, Tangoli kafa?
Vice.
Vice Wedi Magba. Wedi Magba.
Pinangako mo na
Mpango unaendeleaje? Uliniahidi
Hindi pa ako Vice eh.
mzee, bado hatujamaliza, yule shetani kapotea tena.
sana sana si
Anasema ni yani ungemuua Tangoli
aabot sa ganitong klaseng problema.
yote tusingekuwa tumeyapata haya.
Vice ko ang lolo nito.
Polisi wamemkamata bibi yake na Tangoli, tunaweza tukamtumia. Kwa hiyo akaona ampatie wazo Vice Mayor kwamba kama wamemkamata bibi yake na Tangoli wanaweza kumtumia. Wakati huo pale pale bwana mkubwa anakamatwa. Nini nyinyi mnanipeleka wapi? Wakaanza na bwana Ludolfo Roda, na hajakaa sawa, mamake naye bibi yake naye anakamatwa. Yaani polisi wanawatumia maskini wa Mungu, watu ambao hawana hatia kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Mnawapeleka wapi hao watu? Anasema hii ni kinyume na sheria, mwezi mkawakamata watu kwa toa mnapeleka mnakotaka nyinyi. Yaani sasa hivi hapa kituoni hakuna sheria inayofuatwa. Walikamatwa wanaenda kufungwa sasa kwa ajili ya kwenda kuteswa. Anasema washenzi wakubwa nyinyi. Nini mmeenda kufanya nyinyi? Shameless, nyinyi wote hamna hata aibu. Yaani nyinyi wote mmekuwa ni vituko vya familia ya Guerrero. Hawa tunaenda kufa hapa eti. Anaambia Lord usiogope. Maskini wa Mungu, kazi ya shetani ameianza. Upande wa pili huyu jamaa amekaa sawa kidogo, kapewa na shati pale.
Mabuti at dito nyo naisipan.
Tangoli, ulifanya jambo zuri kuja hapa.
Yun nga lamang inaalala.
Nafikiri kwamba nina hofu mimi
Baka hindi kayo pwedeng magtagal dito eh.
hawezi kukaa hapa kwa muda mrefu, lakini polisi na familia ya Guerrero
Pero, Baka mas madaling
Wamesababisha matatizo na wanaweza wakiwakamata wanaweza kuwatendea baya. Jamaa anakuambia kavaa kashati yako tazani mtakatifu.
Huwag mo kayo mag-alala, Father.
Usijali Faza.
Bukas na bukas po, aalis din po agad kami. Ayoko po madamay kayo.
Sitaki polisi wanikamate mimi.
pupunta.
Sasa wapi utaenda? Hawana pa kwenda sasa. Hawana ndugu mwingine. Anasema hatujajua bado.
Eh, alam na ba ito ng nanay mo?
Mama yako pamoja na Tinden unafahamu kile kinachoendelea? Au wao wanafahamu kinachoendelea?
Okay.
Anasema not yet, yani sina taarifa nao.
Dapat nilang malaman ang nangyari sa inyo.
Lakini nini kinachoendelea sasa?
Ako para sa kanila.
Baba, nina hofu juu yao.
Ayoko sila madamay.
Hata sitaki wao waingie katika matatizo haya.
Iba na nga kasi ang sitwasyon na
Sasa hivi mambo yameanza kuwa tofauti kabisa mwanangu.
lang
Wamekamatwa na polisi wengine, watu wengi wanaogopa hata kuongea, wanaogopa kupambana tena kwa sasa.
natatakot.
Faza akamwambia kitu kimoja, Tangoli,
Ikaw lamang hinihintay.
wewe ndio wanakusubiria hawa watu. Wanataka waoneshe nguvu.
Father, paano ang gagawin namin?
Sasa Faza, mimi natakiwa nifanye nini?
Kami napapatay.
Maana watu wa Grelo wanapambana kwa ajili ya kutaka kuniua mimi pamoja na babangu.
Mga kaibigan ko.
Marafiki zangu wote
Pinatay na nila ko.
tayari wameshauawa. Wamewaua marafiki zangu wote. Hili ni tatizo.
Kaya nga,
Ndio maana nakwambia inabidi ufanye kitu mapema na ujioneshe mwenyewe. Na tena unajua kujionesha mwenyewe nini?
nila.
Manili na kusubiria. Kwa hiyo wewe ukisimama mstari wa mbele, vibe litakuja. Anasema kama tusipogombana hakuna kitu kitakachobadilika. Hatuwezi kuruhusu wa jamaa wakashinda.
Pag namatay ka, Tanggol,
Kama ukifa Tangoli,
wala nang pag-asa.
watu watapoteza matumaini. Kwa wewe lazima usimame. Lazima usimame. Faza anamwambia usijali Tangoli,
Mag-alala mo, pupuntahan ko ang nanay mo at si
nitamtembelea mama yako pamoja na bibi yako ili tuweze kujua wanaendeleaje.
Father, sabihin, ingat sila.
Father, niambie sasa. Nafikiri kwamba inabidi ukawaambie wawe makini, maana hawako salama, maana hawa familia Guerrero hawezi kuacha.
Hindi sila titigil.
Huyu Congressman wanamuita Moika, mwambie ajaribu kuwalinda yule mbunge ambaye usijali, mambo yatakaa sawa tu. Hali ni ngumu sana. Upande wa pili sasa, mbwa wa Guerrero wakati tayari Vice ameshakuja hapa.
Ito yung dalawa na walang ginawa mga Guerrero.
Hawa wawili hawa wanaendelea kuita watu mbwa wa Guerrero. Sasa Vice Mayor mwenyewe kaja, amevaa gadi ile babake. Matilde, wewe ndio mama wa kambo wangu mimi.
Nandito ko
Niko hapa kwa sababu moja tu.
kung nasa si Tanggol.
Ninataka kukuuliza, niambie Tangoli yuko wapi? Wewe shetani mkubwa. Tena mshenzi kabisa, unawezaje kuendelea kuiba kiti cha mmea na umegoma kuondoka katika City Hall?
Nandaya na nga niyo ang pagka-mayor ni Ili sa City Hall. Sa pwesto!
Toka wewe.
Piten!
Haina haja ya kugombana nao. Washenzi hawa wapumbavu wanaendelea kuchelewa tu kunyanyuka wanachelewesha kunyanyuka kwa Tangoli. Wote ni washenzi wanyama wakubwa. Okay, natuita wanyama eti eh?
Hindi naman kailangan
Basi kama nyinyi wote hamtaki kuteseka, ingekuwa ni vizuri tu msiendelee kuigiza hivi kama vile mnavunga wababe.
akong ipipilit.
Sikiliza, ni rahisi tu, swali rahisi nimeuliza, wapi Tangoli alipo? Nataka nipate jibu, uniambie Tangoli yuko wapi? Ongea.
Kahit
Mama anasema hata kama ningekuwa nafahamu wapi alipo,
hindi ko
ni bora nikafa kuliko kukwambia mpuzi. Okay, hakuna shida. Yaani wewe ni mshenzi mpuzi kama babako tu.
wala kang
Yaani nyinyi wote ni bastard. Unasemaje mama? Bastard. Mama haogopi. Kweli kabisa unataka kuumia eti eh? Ndicho nachotaka.
Basi ngoje nikuoneshe. Wewe ndio chanzo cha matatizo, umesababisha balaa. Dimagbae, finya huyu, mpatie anachotaka. Basi kamata unachotaka, mpumbavu mkubwa. Sasa Dimagba anasahau kwamba huyu ni mama mkwe wake na hivi anavyokuwa mpendi toka mwanzo. Sasa Dimagba, hehe, hivi nyinyi mnafanya nini? Nyinyi wanyama kweli kweli. Mama hakuamini, mateso yakaanza. Anaambia wewe mshenzi kabisa, amemzalia mwanamke. Anasema mshenzi kabisa Ligori wewe. Ligori yeye ampendi huyu mama, anachoona kwamba ni mipango yake iende sawa tu. Ah jamani, katili huyu. Cheki sura hivyo na ni hatari.
Nasaan
Wala akong alam!
Nini unachotaka kufanya? Wanamuuliza Tangoli yuko wapi? Hataki kusema. Mama kwanza hata hivyo hajui. Ikakamatwa taulo babake akafunikwa mama. Alafu maji yanamiminwa pale juu ya ile taulo. Yaani maana kwa hapo ni wewe kubana pumzi. Mama anakutana na tabu moja nzito sana. Mateso aseme Tangoli yuko wapi? Miminiwa maji ya kutosha.
Nasaan si Tanggol?
Wapi Tangoli alipo? Mjinga kweli kweli. Mama anasema sijui. Komando Suzi ni noma, mbishi huyu.
Eh,
Tuambie wapi Tangoli alipo basi we mama.
nasaan si Tanggol?
Sema Tangoli yuko wapi? Mama anaendelea kupata tabu.
Yan sa Dimagiba.
Dimagba hatoacha mpaka uongee Tangoli yuko wapi.
Yan titigil.
Mama anasema hata kama mkiniua, hata kama mkiniua hamtopata chochote kutoka kwangu.
Wala.
Mama mgumu huyu. We mbishi eti eh? Wewe unavunga mbishi sana eh? We ni msumbufu sana we mama. Usumbufu wako huu vipi kuhusiana na rafiki yako? Rafiki yako si atasema? Yeye atasema. Wakaona waende kwa mtaalam nani? Bwana Ludolfo. Shoti babake nakuja hiyo.
Leon Roda, tingnan natin kung
Ngoja tuone kama utagoma kuongea. Anasema mimi sijui chochote. Hujui eti eh? Sema Tangoli yuko wapi? Sifahamu. Hujui eh? Utasema tu. Pigwa shoti za kutosha leo za kwenye mapaja. Shenzi kabisa. Unavunga kwa shoti sasa leo utakuwa mwanaume. Eh bana we. Anatikisa shoti babake. Mama yangu. Anasema inatosha, inatosha. Nitasema, nitasema jamani. Mara ya mwisho nilimuona akiwa na ndugu yake Santino. Wapi yuko wapi sasa hivi? Usituambie mara ya mwisho. Anasema sijui. Mimi sijui wapi alipo kwa sasa. Kweli hujui eti eh? Akakandamizwa babake shoti. Pigwa shoti jamaa mpaka akatulia. Eh bana, hawakupata chochote mpaka dakika ya mwisho. Hawajajua wapi Tangoli alipo. Ngedele maji hawa. Si lazima wapanda. Akicheki mama katulia. Balaa zito hili. Wanaendelea kumchokoza Tangoli. Mama katulia. Ukimwangalia mama anapumua kwa tabu. Oh. Wote hawajui chochote. Hawajui chochote. Kwa mateso haya wangesema. Sasa huyu jamaa anaambia nafikiri kwamba hakuna faida yote mpaka sasa. Hakuna faida yote. Maana wamepambana kuwabana waseme, lakini hakuna aliyesema.
wala tayong pake.
Anasema ni useless. Wote hawa ni useless tu. Hawajui chochote.
Si Garcia, ano?
Sikiliza, hivi Gracia yuko wapi?
Vice?
Anasema bado yupo ndani.
Pagsasalitain ko ang kay Tanggol.
Sikiliza. Nasema hivi nitahakikisha kwamba nambana mpaka aseme Tangoli alipo.
Matilda Asuncion, Vice.
Sasa tunafanyaje?
Tutal ay
Sikiliza, hawa hawataki kuongea. Kama hawataki kuongea, inabidi wanyamazishe na wao. Mando anasikia Ligoli anapewa agizo kwamba inabidi awanyamazishe waue na wao. Yeye kuua anaona raha tu sasa hivi. Sasa Mando anakuja kuangalia akagundua hili jambo rafiki yake alikofika ni kubaya. Ndio maana naambiwa haya maisha ndugu yangu, kuwa makini sana marafiki. Marafiki wanaweza kukupeleka sehemu nzuri, lakini pia wanaweza kukupeleka sehemu mbaya siku moja tu, na wote mkaishia kwenye matatizo. Jamaa anakuja kugundua mshikaji sio mshikaji tena. Jamaa ameambiwa wanyamazishe tu, ikiwezekana hata ukiwaua sio mbaya. Amerudi sasa huku. Anaambiwa ondokeni. Anaambia watu wote waondoke. Manake sasa yeye ndo anabaki kama kuwaua waue, hakuna maana, hawana faida. Mama mkwe wake kabisa huyu. Yeye anaona tu kwa sababu ni mama mkwe afu mshenzi tu na yeye, na sasa hivi haoni umuhimu wake, anataka kuua. Kiangalia Lodana hali mbaya, mama naye ana hali mbaya. Huyu mzee ni mshenzi, anabeba chuma hiyo babake kwa ajili ya kutaka kuwaua tu. Akakoki chuma hiyo mzee baba ili amuue bibi yake na Tangoli.
Ajali jamani, shetani huyu anamwekea bastola. Mama anamwangalia, anamwangalia, anamwambia wewe unaenda kuzimu kwanza, alafu Tangoli utakuja kuonana naye huko baadaye.
Doon na.
Mama akamwangalia, akamwonea huruma kabisa, maskini amekuwa mjinga huyu. Eh bana we, hebu tuone balaa linalofuata. Mando atafanikiwa kumwokoa mama mkwe wake, maana huyu ni mama mkwe pia wa Mando, kwa sababu Mando alikuwa anampenda sana e bana mamake na Tangoli, ila Ligoli akawa amemwahi kwa jamaa, akaona aheshimu tu kwa sababu yule nani ni mdau wake. Sasa unadhani itakuwaje jamaa akimuua na bibi yake Tangoli? Huyu bwana atakuwa ametisha kinyama sana, yani atakuwa ni mtu mmoja balaa. Tukutane wiki ijayo ili tuweze kuona mengi mazuri yanayokuwa yanajiri katika sinema safi sana hii hapa inaitwa The Defender. Kumbuka tuko ndani ya season ya 3, The New Chapter, bonge la movie la hapa, si la kukosa. Baki na mimi wiki ijayo, na mimi nakuwa nafunga hesabu za wiki hapa. Yes, mambo mazuri yahitaji haraka. Endelea kwa DJ Junior upate burudani ya uhakika. Mimi nasema sina la ziada, hesabu za wiki zinafungiwa hapa. Bye bye.